Mingi, kwa miongo mingi, kwa karne nyingi, wamenyonya Waafrika, wamenyonya watu maskini, wameweka mifumo ya kibeberu. Na kwa hiyo kwao kuondoka Magufuli wanaona kabisa kwamba sasa hii ndio fursa. Lakini nimalizie kama nilivyosema,
Naam.
Rais Magufuli ametengeneza Magufuli wengi, lakini ametuachia viongozi hodari ambao naamini kabisa kwamba tutakwenda na wembe ule ule.
Amini mimi nije kwa Balile, pengine tutazame falsafa ya uzalendo. Afrika na dunia nzima ina nini cha kujifunza kutoka kwa Jemedari Dr. John Pombe Magufuli na falsafa hii ya uzalendo, kuipenda nchi yake kwa dhati na kuamua kujikita kuendeleza nchi yake. Alitembelea nchi chache tu za Afrika, kuamua kusema nataka kufanya maendeleo na kuipenda nchi yangu kwa dhati. Wengine wana nini cha kujifunza hapa?
Kwanza nawapa pole wa Tanzania na ninyi TBC kwa msiba huu ambao ni mkubwa sana. Sio msiba wa Tanzania peke yake, ni msiba wa dunia. Kama alivyosema Dr. RIOBA, wapo wengi sana ambao wamejifunza kutoka Tanzania na uzalendo ameujengaje. Moja ya mambo yaliyokuwa yakitusumbua sana, na hii ni kasumba tulioachiwa na wazungu waliokuwa wametawala, ni kufifisha uwezo wetu wa kufikiri, tukadhani kwamba hatuwezi kuendelea bila misaada yao. Na matokeo yake ni kwamba Waafrika na sisi wenyewe Tanzania kwa muda mrefu tumekuwa tukijitaja kwamba ni nchi maskini, ni nchi maskini, ni nchi maskini. Dhana hii imetufanya tufubae katika maendeleo. Lakini alivyokuja Rais Magufuli akasema Tanzania sio nchi maskini. Akasema sisi sio maskini. Awamu ya kwanza alizungumza sana sera ya viwanda. Hii sera ya viwanda ile kuizungumza akairudia akairudia, imewafanya Watanzania wengi kuwekeza katika viwanda. Imewafanya Watanzania wengi kuwa na mawazo ya kuwekeza katika viwanda. Na katika kufanya hivyo uzalishaji hapa ndani ukaongezeka. Na katika uzalishaji kuongezeka, wale ambao sisi tulikuwa soko lao la kuanzia mpaka njiti za kuchokonoa meno, vijiko na kila kitu, hawawezi kupenda kwamba wameanza kulikosa soko limekuja Tanzania. Na Watanzania sasa ambao walikuwa wanaona kama wanaishi kwenye nchi ya ukimbizi wakajikuta wako nyumbani kweli, kwa sababu kwamba ukisikiliza wale wa machinga walivyokuwa wanazungumza, tunaweza kutofautiana falsafa za jinsi gani wanauza na wapi watengewe maeneo iweje, lakini mwananchi wa kawaida amepata heshima ya kusema hili silitaki, mamlaka ikamsikiliza. Dar es Salaam hapa tulipo, ilifika mahala hawa migambo wa jiji hawa mgambo hawa, kila wakimuona mama ntilie lazima wamwage sufuria, kila wakimuona kijana ameshika na nini fimbo, yani ilikuwa wanakimbizwa, wanapigwa, wananyang'anywa bidhaa, mpaka wakafikia hatua kina mama ntilie baadhi ya kubuni mbinu za kuzuia mgambo wasiwakimbize. Wanachukua chungu kimoja wanaweka sumu ya panya, alafu vingine wanakuwa vimekaa sawa. Kwa hiyo mgambo wakichukua vile viungu walikuwa hawaendi kumwaga, wanakula, wakila wakahalisha hawarudi. Kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani watu walivyo. Lakini amekuja amewapa uwezo wa kufanya biashara, amewapa matumaini ya kufanya biashara. Kile kitambulisho cha shilingi 20,000 watu wanaweza wakakidharau kwamba sasa kitambulisho cha shilingi 20,000, lakini hiki kama ni ile biashara ya kufuga kuku, ni incubator, kwamba inamfanya mtu aanze kuona kwamba kumbe ninaweza kuanza na mtaji mdogo wa shilingi 100,000, 200,000 nikakua. Na hivi vitambulisho vitawapeleka hawa Tanzania kukua kwenda kuwa wafanyabiashara wa kati na baadaye wafanyabiashara wakubwa. Tumeshuhudia nchi nyingi kama China. Ukienda katika mji kwa mfano unaitwa Yiwu, vijana wa miaka 14, 15, 20 wanamiliki pesa ndefu sana, lakini wamekuwa wameanza hivi hivi kama wamachinga na baadaye wakaendelea wakaanza kuzalisha, wamefika hapo walipo. Kwa hiyo sasa hivi kwa sababu wameanza kumiliki mali, au Watanzania wadogo wadogo waliokuwa wamachinga wanaipenda nchi yao, uzalendo unajengeka. Tukiacha uchumi ukaingia katika mikono ya watu wachache 14, 15 wakawa na GDP ya nchi nzima, hawa wamachinga watakuwa wanaona hawana cha kupoteza isipokuwa minyororo yao. Kwa hiyo nchi yetu iko salama. Alipotuacha amesia mbegu ambayo itaendelea kuota, na mimi napenda kuamini